Uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Twende wapi kama si kwa Mungu huyo mwanzilishi? Kama amekutendea jambo wewe, na kuomba uinuke katika miguu yako, simama
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
kwa miguu yako, mwimbie Mungu huyo mwanzilishi,
Hakuna kama wewe Bwana.
mtolee shukurani.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna, hakuna Baba,
Hakuna kama wewe.
Ni nani kama wewe Bwana?
hakuna, hakuna Yahweh,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Baba.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Basi
Shall I bring to the birth and not cause to bring forth, saith the Lord? Shall I cause to bring forth and shut the womb, saith the Lord?
Mungu wako.
God.
Basi si awe ni Mungu wako, wewe umemtumaini.
So he should be your God.
Anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
He said, I to bring children close to be born and fail to do so.
Nitungishe mimba hata miezi 9 ifike, tena kuwe na matatizo hapa na pale matatizo.
I bring the conception, 9 months to come, again complications to come, I know.
Mimi hapana. Kuonyesha kama matatizo yamekuja, tengezeni mioyo yenu na kutokuamini kwenu.
Showing if there's anything coming, you amend your hearts for your disbelief.
Maana mimi sisimami kinyume na neno langu, Mungu anasema.
Because I'm not contrary to my word.
Tena anasema mimi nizalishaye, tena tumbo nilifunge mimi.
Again he says, I who brings forth. Again I shut the womb.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukamwamini Mungu kama Ibrahimu alivyomwamini Mungu.
So should you believe in God? As Abraham, how you believe in God?
Hata Sara ni mkongwe na Zakaria naye mke amekuwa mkongwe na yeye ni mzee.
Sarah was stricken in age. And Zachariah too, the woman was stricken in age. And he was old in age too.
Kila kitu kimekuwa jangwa, jua kali.
Everything is bare in form.
Wakaondoa akili, wakamwamini Mungu.
They did away with the understanding and believed in God.
Sara huyo huyo ambaye ilikuwa amekuwa jangwa, uzazi ukaja huu.
The same Sarah who was bare, the parenthood came.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Maana Mungu hana mipaka, kwamba ikifika umri gani huwa wageni hakuna tena.
Because God has no limits. That to some age, normally no periods anymore.
Lakini umwamini Mungu, Mungu yeye hana mipaka.
But to believe in God, God has no boundaries.
Sara akapata mimba na Elizabeth akapata mimba, wakati ambapo miaka yao imepita.
Sarah conceived, and Elizabeth too conceived. At a time, their years were stricken
Maana aliyemwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
because she believed in him who promised to be faithful. God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka akazaliwa huo.
Isaac was born.
Yaliandikwa hapo kwa nini?
It was written here why?
Ili wewe nawe ukamtumaini yeye, umwamini yeye na umtumaini yeye, uache kutegemea akili zako kwamba kizazi hakuna tena, wageni hawaji tena.
For you to should you hope in him and believe in him and trust in him and forsake depending on your understanding that there's no longer parenthood in you, the periods are no longer coming unto you.
Hiyo si kitu.
That's nothing.
Umwekee tumaini yeye na umwamini yeye kama Sara alivyomwamini na Ibrahimu alivyoamini.
You keep your hope in him and you believe like Sarah did and Abraham did believe.
Zakaria akasema, ha, itakuweje?
Zachariah said, how will it be?
Tena hilo alikufanya hati unabii wa Mungu usitimie.
Again, that never stopped the prophecy of God to come and pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado tena Elizabeth akatunga mimba.
Again, Elizabeth conceived.
Akaambiwa utaviona, lakini na wewe mpaka utakapoamini.
He was told, you will see, but you will be dumb.
Utakuwa bubu mpaka utakavyoyaona haya.
You will be dumb until it happens unto you.
Nimekwambia huyo utamwita Yohana
I've told you, you'll call him John.
mpaka alipoamini.
Till he believed.
Akaulizwa utamwita nani huyu?
He was asked, what is the name of the boy?
Kuongea hajui, hawezi tena.
He could not talk. He could not talk anymore.
Akapewa karatasi akaandika Yohana, basi akafunguka kinywa.
He was given a paper, then he wrote John. Then he was able to talk from there.
Maana amerudi kuamini Mungu.
Because he has come back to believe in God.
Angebandika jina lake lingine la babu zake, hangefunguka kinywa.
If he would have named any other name of his grandfathers, he could not be able to talk.
Lakini akaamini unabii Yohana.
But he believed in the prophecy, John.
Alipoandika tu Yohana akafunguka kinywa.
When he wrote John, he was able to talk then.
Kuonyesha ya kwamba hata kama hukuamini, hata kama hukuamini, leo ugeuke uamini Mungu kwamba anaweza, shida yangu anaweza kuiondoa.
Showing that even if you never believe, even if you never believe, today you change and believe in God that is able. My problem he can take away from me.
Mwambie Mungu, nisamehe kwa kutokuamini, kwa kutegemea akili zangu.
You tell God, forgive me for not believing, for depending on my understanding.
Atafanya njia na mlango, maana yeye ashindi, atafanya Mungu.
He'll make the way out. He'll make a way out.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.